South Africa anaitwa Mike Morton. Ilikuwa ni siku kama tatu before finali ya shirikisho. Moja kitu ambacho aliongea mle Fadlu, alisema kwamba yeye makubaliano yake na timu aliambiwa atengeneze timu msimu unaofuatia. Kwa hiyo yale matarajio wao kwenda kufika ligi wanaikosa mwishoni, kwenda kufungwa shirikisho finali, hiyo ilikuwa ni bonus kwa timu, kwa sababu ndio maana alipewa a lot of players. Lakini changamoto yake kubwa, hakufanikiwa kuleta wachezaji wake wengi. Msimu uliopita, kwa madai yake, kwa kauli yake aliongea kwenye interview, alisema kwamba yeye alisajili wachezaji watatu.
Hata siku ya mwisho ya mechi ya Simba na Yanga iliyofunga msimu wa mwaka 2025 24 2025 alisema amesajili wachezaji watatu pekee kati ya wale ambao zaidi ya 10 waliosajiliwa na Simba.
Yes. Yeah. Na mmoja wapo alimtaja Ateba, hao wengine wawili
Ni Ateba, Mpanzu na Kamara.
na Kamara, yani wachezaji ambao aliwahitaji na akaletewa.
Yeah, Ateba, Mpanzu na Kamara.
Kwa hiyo kwa msimu huu matarajio kwake yalikuwa ni makubwa sana kuelekea mafanikio ya klabu. Sasa sijui kipi ambacho kimefanya wao na kama klabu wakashindwana, kwa sababu mimi nikiangalia kwenye parameters zangu, nikiangalia vipimo vya kila ambacho amekionyesha kuanzia aina ya uchezaji, development ya baadhi ya wachezaji wanavyocheza, consistency ya matokeo, game management yake ambayo alikuwa anaifanya, naona kwa asilimia moja au nyingine alikuwa amefaulu. Kwa hiyo kwa msimu huu tena unapoachana na mtu kama huyo tena mwanzoni wa msimu, maana yake sasa ninaona Simba sasa wanaenda kujitengenezea pressure. Wanaenda kujitengenezea pressure kwa mtu anayekuja. Pressure kubwa itakuwa kwa mtu anayekuja, kwa sababu anakuja kwenye timu ambayo haiko tena kwenye ule mstari wa kufanyaje, wa kutengeneza timu. Timu iko kwenye mstari wa kudeliver. Kwa hiyo unaleta mtu ambaye anakuja moja kwa moja, timu imeleta wachezaji wengi, wachezaji ambao ni wazuri, wana experience pia na soka la Afrika. Maana yake sasa unabidi udeliver. Maana yake kama hato deliver, tutarudi tena kwa haya mengine ya kama tuliona hapa ya kina Fadlu. Kwa hiyo mimi kama alivyosema Samu hapa, mimi sina concern ya Simba kwa ligi ya ndani. Kwa aina ya wachezaji walionao, naamini wakileta mwalimu mzuri ambaye ana sifa za kucoach timu kubwa kwa ligi ya ndani anaweza akafanya vizuri zaidi. Lakini question mark yangu inakuwaga mashindano ya nje. Ndio mashindano ambao timu zetu nyingi zinakuwaga exposed. Na nikiangalia aina ya timu walionao sasa hivi, ingekuwa sahihi sana kama wataleta mwalimu ambaye tayari ana experience ya ku coach dressing room kwanza, timu iwe na mazingira mazuri ya kisaikolojia na pia awe na CV nzuri ya mafanikio. Lakini kama wakiendelea kuleta hawa hawa walimu wa kujitafutia jina hapa, makombe hatutayaona kwa wakati
Na lakini
Na
huu.
msimu jana
startup alichogusia Eben kuelekea Jumamosi, kwa sababu mchakato wa kutafuta kocha mpya kwa taarifa nilizopewa ni kwamba inawezekana usikamilike wiki hii. Kwa hiyo kuelekea Jumamosi ambako Simba, Jumapili ambako Simba atakuwa na mchezo wa kimataifa dhidi ya Gaborone United, kuna uwezekano mkubwa mno kaimu kocha mkuu wa Simba kuelekea mchezo huo akawa ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco pamoja na Jamhuri Kihwelo Tarantino Pereira, kwa sababu Matola hatokuwa kwenye bench kwenye huo mchezo. Suleiman Matola ana kadi nyekundu na kwenye benchi la ufundi la Simba hayupo tena kocha mwingine anayeweza kusimamia huo mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hali ya kurescue situation kuna asilimia kubwa sana tukamshuhudia Hemed Suleiman Morocco pamoja na Jamhuri Kihwelo Tarantino Pereira.
Ndio. Unawaona wakiivusha Simba kuelekea katika mechi ya hatua ya pili ya michuano ya ligi ya mabingwa?
Mechi za kimataifa ni mechi fulani ambazo viongozi wa Simba huwa wanaziendia kwa ukomavu mkubwa sana.
Okay.
Ni mechi ambazo wachezaji wanaandaliwa psychologically. Nikiangalia kundi la wachezaji wa Simba, nikiangalia ari ya namna ambavyo viongozi huwa wanazitengeneza ama huwa wanaziendia hizi game, yawezekana kabisa kwenye benchi la ufundi akasimama a very average coach, Simba akafanikiwa kumfunga Gaborone United kutokana na aina ya wachezaji waliopo between these two teams. Lakini pale ambapo Gaborone United wakaja wakiwa wana momentum ya juu kuliko Simba, sidhani kama wiki moja inatosha kwa kocha yoyote yule, hata angekuwa ni Pep Guardiola tunamzungumza hapa, hata ingekuwa ni combination ya Sir Alex Ferguson na Arsene Wenger, sidhani kama wiki moja inawatosha wao kukaa kwenye uwanja wa mazoezi kutengeneza mbinu ambazo zinaweza zikaenda zikabatwa labda na mbinu za timu fulani ambayo utakutana nayo. Kwa hiyo it's more of wachezaji wa Simba sasa hivi kuivusha timu kuliko hata benchi. Yaani kina Jean Charles Ahoua, kina Elie Mpanzu, sijui kina Rushine De Reuck, kina Kibu Dennis, wao sasa binafsi Watakuwa kwenye ari ya aina gani kwa ajili ya kuivusha timu kwenye hii hatua ya kwanza, kwa sababu Gaborone kwa namna alivyocheza game iliyopita ni competitive opponent, ana uwezo wa kukuchallenge, kuna muda ana uwezo wa kulifikia lango lako. Sasa wewe kama mchezaji utaamua vipi kupambana kwenye zile duels, kwamba bwana, hii duel mimi napambana, mpira nataka tushindane na upokonya kutoka kwako, naenda kuushambulia. Hapo sasa ndipo kipimo kitakapokuja, lakini nikikwambia kwamba walimu ndio ambao wataibeba ile mechi kwa asilimia kubwa, nitakuwa nakudanganya.
Na haya sawa. Na Wakanda huyo akiweza kuzungumzia kuhusiana na tetesi za kocha wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco kukaa katika benchi la Simba kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Gaborone United utakaopigwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini nilikuwa na question kwa swali kwa hoja ambayo ameitoa Eben akisema kwa maana Simba hivi sasa inahitaji kocha ambaye tayari ameshajifafanua katika uga wa michuano ya kimataifa, sio kocha ambaye anatafuta jina. Lakini msimu jana wakati Zoran Maki anaondoka kwenye kikosi hiko, alikuja kocha yule wa USM Alger, ametoka kucheza fainali, amechukua fainali ya shirikisho, lakini akachukua Super
Abdulhak Benchikha wakati anajiunga Simba alikuwa ni ametoka kuchukua Super Cup.
Cup dhidi ya Al Ahly, na akaja mambo hayakuwa mazuri kwa Simba.
Yes, dhidi ya Al Ahly, na alikuwa, yeah.
Lazima pia uangalie na mazingira ambayo timu aliikuta. Kwa sababu mimi naangalia mazingira ambayo process alikuta timu ambayo kwanza ina wachezaji wengi ambao walikuwa ni average wa kawaida, lakini wale wachezaji wake ambao walikuwa bora kwa Simba misimu ya nyuma, wengi pia walikuwa tayari umri umeenda, performance ilianza kudrop in terms ya energy kwa watu kama kina Chama au si Saido Ntibazonkiza.
Aliwakuta kina Jobe, kina Kubra.
Unaona kwa namna moja au nyingine walikuwa wanazidi kudrop performance, japokuwa kuna baadhi ya numbers walikuwa wanakupa goals, assist, lakini ulikuwa unaona ile work rate yao kwenye timu ilikuwa inapungua. Kwa hiyo walikuwa wanabidi wajikaze kuibeba timu na kuinasua, lakini kitu ambacho ilikuwa ni ngumu kukeep na pace ya watu kama Yanga, ambapo unaona kwa kipindi hicho timu yao ilikuwa imechangamka. Unaenda pia kimataifa, unaenda kupewa draw ya timu kama Ahly nani huko Super Cup, bado unaenda tena ile tunasema ili Super League, bado unaenda hapo klabu bingwa unapewa timu kama Wydad. Ilikuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo lakini nikiangalia kwa Simba sasa hivi, msimu uliopita wame overhaul timu, wametengeneza timu mpya, asilimia 80 mpaka 90 timu ni mpya, wachezaji wapya tofauti na wale wengine. Wakakubali kwamba msimu wanatengeneza timu, wakatengeneza kikosi cha wachezaji ambao ni vijana, ni wazuri, miaka 24, 23, 24, 25 mingi. Msimu huu wa sasa hivi tayari sasa wanaenda kwenye msimu ambao target yao ni kuwin sing, na kama hawata win lazima wale ambao wamepewa hiyo kazi lazima watakuwa responsible. Kwa hiyo sitoshangaa kuona watu wakiwa wanafukuzwa fukuzwa, kwa sababu naamini kuanzia sasa hivi wao kama bodi hadi mashabiki, malengo ya sasa hivi ni kushinda. Muda wa kutengeneza walishamaliza, kwa sababu kama walitengeneza timu ndani ya msimu mmoja wakafikia maximum, wakakosa kombe tu mashindano yote wakafika mwisho. Msimu unaofuatia kwa nini wasi aim big? Kama wata aim chini tena waseme na msimu kocha aje mwingine atengeneze timu, basi nitaona ni klabu ambayo haina malengo ya kueleweka.
Sawa, na kwa imani wametajwa makocha wengi, Wakanda akitaja pia tetesi za Simba kuhusishwa na Miguel Angel Gamondi, lakini pia kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy akitajwa kuja Simba, kocha pia kikosi cha Madagascar, wengi wanatajwa kwa tetesi kwa kile ambacho kipo hivi sasa. Kwa upande wako unaona nani akienda kwa wekundu wa Msimbazi anaweza akaanzia pale ambapo ameishia kocha Fadlu?
Kwa mpaka sasa hivi kwa upande wangu naamini kwa kile kibarua ni kizito kwa head coach yote ambaye anaenda kupewa sasa hivi timu ya Simba, kwa sababu safari ya ubingwa kwa Simba cha kwanza imekuwa ni ngumu. Cha pili ukitizama ni timu ambayo pressure lazima itakuwepo mpaka sasa hivi kwa walimu wanaokuja. So to me ni kwamba kwenye engo ambayo cha kwanza nikitizama maybe wazao ambao wanafanya vizuri kwenye ligi yetu, kwa kipata kama Morocco ambaye amemtaja Wakanda, yes ni sahihi. Gamondi pia kama ataenda ni sawa, lakini bado naamini itakuwa ni kibarua ambacho kizito sana kwa sababu kwenda kwenye timu kocha wa muda, si ndio? Yes, kocha wa muda. Si ni kitengo ambacho ni kizito kwa sababu timu ina pressure mpaka sasa hivi. Ni timu ambayo naamini mimi kwamba tunavyosema kwamba Simba ametengeneza timu mpaka sasa hivi, mimi naamini no bado, kwa sababu msimu uliopita ni timu ambayo ilikuwa inaonekana bado haijakaa sawa, ndio maana Gamondi na ile huyo head coach aliondoka Davis.
Akanasema kwamba anahitaji wachezaji wapya wengine, na kikosi ambacho alikuwa na uvumilivu, kaingiza mbinu zake na wachezaji wakaweza kumuelewa, akaweza kufanikiwa shirikisho kufika final na pia kwenye kuweza kuleta battle nzuri sana kwa Young Africans. Lakini msimu huu mimi nilikuwa naona ni msimu ambao alikuwa amepangua kikosi, kaleta wachezaji wengine ambao maybe anaamini wanakuja kuongeza nguvu, lakini nilikuwa naamini pia bado kwenye huu msimu Simba sio kwa kusema kwamba maybe imekuwa bora zaidi. Nilikuwa naitizama sana kwenye msimu unaofuata. Cha kwanza nikiamini Davis msimu huu akikaa ndo namna wachezaji walikuwa na wahitaji wale, maybe wanaweza akachallenge nao kwenye mashindano mengi, lakini kwenye msimu unaofuata anaweza kawa sasa anaziba tu kwenye sehemu chache. Lakini ukisema kwamba Simba tayari ilikuwa imeshapata timu ambayo alikuwa anaitarajia kuipata kwa muda mrefu, kwangu mimi naamini bado. Ndio maana sema Simba sasa hivi kuondoka kwa Davis lazima kutakuwa kuna pengo kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye ile project inakuja kukamilika kabisa. Hata ukimchukua head coach yoyote sasa hivi ukimleta hapa hichi kikosi hao wachezaji tena nao vizuri, lakini mwisho wa siku muda unakuja kumdai mataji, ataanza kulalamika kwamba idadi ya wachezaji aliowakuta sio ambao mimi nilikuwa nawahitaji, tusajili wengine kwa ajili ya msimu mpya. So kwa head coach yote anayekuja, sio mzawa au mgeni, inaweza ikawa ni kwenye mazingira magumu, lakini ninachokiona ni kwamba head coach ambaye anaijua ligi ni rahisi akakabidhiwa hii timu labda kama ni kwa muda au kama akiamua kumpa mzima, kwa sababu tunasema kwamba plani ya Simba ni kufanya vizuri kimataifa. No, mimi naamini kabisa, yani kwenye vichwa vyao kabisa, mentality za mashabiki sio za viongozi. Target ya kwanza ni kuchukua ligi ya NBC, ni muda mrefu sana, na kuhakikisha hapo unamfunga mpinzani wako. Kwa kule nje Simba anaweza kusema ndio timu ambayo ina njia, anajua njia kuliko vilabu vyote, kwa sababu kwa muda mrefu kafanya vizuri na imekuwa ni moja ya timu ambayo imefungua njia kwa wengine, kwa maana kwamba ndio kufanya vizuri, lakini pia kule yeye ana uhakika kabisa kwamba ataweza kufanya chochote kuondoka na taji. So target ya kwanza itakuwa ni ndani, na ndani lazima utafute head coach ambaye iko vizuri zaidi.
Sawa, ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya kikosi hiko, kwa maana kocha Fadlu ameondoka, lakini pia Simba hii leo wametangaza watautumia uwanja Benjamin Mkapa kwa msimu mwaka 2025 2026 kwa mechi zao za nyumbani na CKMC Complex kama hapo awali ilivyokuwa ikifahamika. Simba leo wamethibitisha hilo kupitia kwa msemaji wao Ahmed Ally sambamba na kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. Lakini Wakanda, unajua bwana, mimi napenda kutembea sana. Kuna siku nilikuwa Serengeti ndani ndani huko.
Stori za